Mama Ravu! Mama Ravu!
Abe, mume wangu.
Ah, ise kamuda kameshasonga.
Nakuja. Abe.
Sasa ni muda wa kupumzika.
Ndio mume wangu.
Kwa hiyo nimekuita ili tuombe na tukalale, si ndio? Love iko wapi?
Lavu yuko ndani. Lavu! Lavu! Njoo. Njoo kaya babu bako kakuita.
Love. Sasa hapa nataka tusali alafu tukalale, sawa mwanangu? Sasa tushikane mkono. Tufunike macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalitia jina lako mfalme wa amani. Jioni hii ya leo tunajikabidhi mikononi mwako.
Mume wangu nini? Mume wangu.
Hapa lazima tumwitie Yesu. Ee Mfalme, ee Mungu wa mbinguni, tunalitia jina lako usiku huu, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Ee Mungu, tunalitia jina lako, shusha moto mfalme wa amani. Tunateketeza roho zote ovu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, roho zote za kishetani, za vipepo na wachawi, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, tetea familia yako, tetea nyumba yako, ulinzi wako uwe juu yetu mfalme, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, zifunga kwa jina la Yesu. Ee Mungu ishie, Mungu shusha moto wako, lamba kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu, nguvu zote za giza, wachawi na mapepo kote walikozunguka nyumba hii, kwa jina la Yesu Kristo, na ondoa na kuteketeza mfalme wa falme. Ee Mungu, tuatamie kama kuku atamiavyo vifaranga vyake, jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, nalitia jina lako, naamini wewe ndiwe mtendaji, hakuna mtendaji mwingine zaidi yako mfalme. Wewe ndiwe Mungu wa miungu, miungu yote ya dunia hii iko chini yako mfalme. Tenda sawasawa na mapenzi yako. Naamini utakwenda kushusha moto ulioshusha katika bahari ya Shamu, zile nguzo mfalme ziangaze katika nyumba hii. Ee Mungu, naomba nikiamini, amen. Tuseme amina.
Amina.
Na Mungu atatutetea. Hii ni vita, bila kuomba hakuna. Silaha yetu ni maombi pekee. Mungu wa mbinguni ni lazima atende. Sisi ni wanawake, hatuna namna pa kukimbilia, ni chini ya miguu yake. Amina.
Acha nikamwangalia mwanangu, sijui kama hata amejifunika shuka. Jamani, mtoto anacheza sana. Jamani, mtoto anacheza mpaka anajisahau sasa alivyolala. Lala vizuri mama.
Watu wamejawa giza, watu kwenye imani na imani zao, ila hawajui hata kesho yao. Wakubwa kwa wadogo wamekuwa wabaya, moyo unaniuma, nionapo giza unaniuma. Watu hawaitaki nuru kweli, moyo.